Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imepata mafanikio makubwa katika kuongeza ukusanyaji wa kodi, kuboresha miundombinu na matumizi ya teknolojia na njia madhubuti na rafiki za ukusanyaji wa kodi. Si hivyo tu, lakini pia mamlaka imefanikiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi kuanzia kwa raia wa kawaida hadi taifa kwa ujumla. Katika kuwezesha mafanikio hayo, Kamishna Mkuu hivi karibuni amefanya ziara ya kutembelea mikoa mbalimbali nchini na kuzungumza na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na kuwapa maagizo mbalimbali, lakini pia kusikiliza kero zao zinazowakabili na kuzitatua. Baadhi ya mikoa aliyopata kutembelea ni pamoja na Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Akiendelea na ziara yake katika mkoa wa Dodoma, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alphayo Kidata ameendelea kutoa msisitizo katika mambo muhimu ya kuzingatia kwa watumishi wa TRA ikiwemo kuzingatia weledi, uwajibikaji na uzalendo katika kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Majukumu tuliopewa kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuna majukumu kama tisa, yako tisa au 10. Kuna mambo ya kukadiria mapato, kuna mambo ya kukusanya, kuna mambo ya kuhasibu. Lakini mimi huwa napenda maeneo majukumu matatu, huwa nayarudia manne, huwa nayarudia several times. La kwanza ambalo huwa inanigusa sana ni ile function ya nne ambayo inasema kusimamia kwa umakini na ufanisi sheria zote za kodi za serikali. Lipo limeandikwa kusimamia kwa makini na ufanisi sheria zote za kodi za serikali. Kuna neno makini na kuna neno ufanisi. Lakini lingine ambalo ni la msingi pia kwenye majukumu yetu ni kuboresha hali ya utoaji wa huduma kwa walipa kodi. Catchwords, kuboresha utoaji wa huduma. Maana yake ndio maana na sisi tuna ile dhana ya continuous improvement, working relationship with our taxpayers. Lakini la tatu ambalo ni very critical ni kupambana na kudhibiti aina zote za udanganyifu na ukwepaji kodi. Sasa hayo matatu mimi huwa nayarudia mara kwa mara na ndiyo maeneo ambayo huwa yanani encourage sana katika kazi zangu za kila siku. Kwa hiyo ndugu watumishi wenzangu, haya maeneo ni ya muhimu sana na tuwe tunapenda kuyarudia na kuyaelewa kwa mapana yake. Eneo la pili ambalo ningependa kuzungumza na ninyi, hili ni la kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu. Hongereni sana. Mmefanya kazi vizuri, mmefikia malengo na kwa sasa mnaendelea kufanya kazi vizuri.
Kamishna Mkuu Kidata pamoja na mambo mengine amekemea vikali vitendo vya ukiukwaji wa kimaadili vikiwemo vya rushwa, uzembe katika ukusanyaji wa mapato.
Niwasisitize sana, potential ni kubwa ya kuimprove makusanyo yetu tukiimarisha uadilifu na ufanyaji kazi kwa bidii. TRA kazi yetu is a noble job. Kitu chochote tunachokifanya tunakifanya kwa manufaa ya Watanzania na sio kwa manufaa ya individual ya sisi. Hapana. Na nisisitize jambo moja kwamba it is better for you to enhance skills, improve skills, work hard rather than kuwa mtumwa wa rushwa. It doesn't pay. It doesn't.
Ziara ya Kamishna Mkuu Kidata haikuishia jijini Dodoma, bali aliweza kukutana na watumishi wa TRA kutoka mikoa mbalimbali ya kikodi ya jijini DaresSalaam. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa kikodi wa Temeke, Kariakoo, Ilala, Kinondoni na Tegeta, ambapo wito wake na nasaha yake ni ile ile ya kuwataka watumishi wote wa TRA kuzingatia weledi, uwajibikaji na uzalendo katika kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao, na hapa anaelezea.
Tukumbushane mambo ambayo bahati nzuri sana ukifungua sheria iliyoanzisha kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania yameainishwa mle majukumu yetu ya msingi, na ukiyapitia kwa umakini yako majukumu 9, lakini mimi huwa napenda narudia kusoma majukumu ya msingi manne, huwa nayarudia mara kwa mara. Jukumu ambalo ukiacha ya kawaida ambayo ni kukadiria, kukusanya, kuhasibu mapato ya, lakini kuna jukumu la msingi sana ambalo linasema inatupasa kusimamia kwa umakini na ufanisi sheria zote za kodi za serikali. Kusimamia kwa umakini, keywords, makini na ufanisi, sheria zote za kodi za serikali. Hilo ni la kwanza ambalo mimi huwa nalipa uzito wa pekee. Na la pili ambalo nalipa uzito mkubwa pia ni kuboresha hali ya utoaji huduma kwa walipa kodi. Tatu ni kupambana na kudhibiti aina zote za udanganyifu wa ukwepaji kodi. Kuna catchwords pale, kupambana na kudhibiti, kupambana na kudhibiti udanganyifu na ukwepaji kodi. Ustawi wa taifa hili umewekwa mikononi mwetu. Hatukuja hapa kwa ajili ya sisi kujitajirisha. We have to sacrifice for others, not otherwise. Tumeinvest kwenye ubinafsi wa hali ya juu. Na waombeni sana tuzaliwe upya, tuwe watumishi wa kujielewa, tusimamie maadili ya msingi ya taasisi yetu. Mother Teresa wa Calcutta alisema, kila mmoja akisafisha kwenye ua wake, dunia nzima itakuwa safi. Kila mmoja kwa nafasi yake awajibike.
Ziara ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Alphayo Kidata ilibisha hodi jijini Mwanza, ikiwa na lengo la kuongea na watumishi wa TRA mkoani humo, kusikiliza kero zao pamoja na kuwapa maagizo yake na kuwaasa juu ya masuala mbalimbali ya kujiepusha nayo wakati wa kuwahudumia walipa kodi na kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Akizungumza na watumishi hao, Kamishna Mkuu Kidata amekuwa akikumbushia mambo muhimu kwa watumishi hao na hapa anaeleza.
Acheni majungu, mnapoteza muda. Yaani kwangu mimi ni roge na kazi. Kama kuna kurogwa, kazi. Don't waste even time, your time, sijui Nairobi, sijui nini. You are wasting your time. Jifunzeni upendo kabla ya kutenda mnayoyatenda.
Ziara ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alphayo Kidata ya kufanya kikao kazi na watumishi wake ni mwendelezo wa azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba makusanyo ya kodi yanaongezeka nchini, ulipaji wa kodi unarahisishwa kupitia mifumo mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato.
Vilevile, ziara hii ni endelevu na ina lengo la kusimamia weledi, uwajibikaji wa TRA katika kuwahudumia walipa kodi pamoja na uzalendo kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.